Ya gofu ya Standard Golf Classic ambayo hudhaminiwa na Standard Group ilifanyika Nanyuki na washindi walikuwa wengi, walizawadiwa zawadi kochokocho, na pia upinzani ulikuwa mzuri sana. Dhamira swa ya mashindano haya ni kukuza talanta na pia kuangazia hawa wachezaji wa gofu maeneo tofauti tofauti, na pia kuuza tu sera zetu kwa wateja wetu. Tazama.
A big crowd turning up, golfers and supporters, including other partners of the Standard Group, FMD and so on. So it's a wonderful thing. Obviously, plenty of people in Nanyuki this weekend, and that is very good for business. But it's also an opportunity for networking. It's an opportunity for us to deepen our partnerships with the Standard Group, including how to promote manufacturing, particularly by small and micro businesses in Laikipia. So it's a wonderful thing indeed.
The theme is about on the green cause for a green cause. So wherever we go to sponsor a tournament of golf, we shall always make sure that we've mobilized and left some trees which have been planted. Our intention is not just for us to plant, but to sort of sensitize people to the need for tree planting. As you know, the recommended percentage is about 10%. I think we are way below that. And if we can do something about it and everyone else takes up the challenge and they plant a tree, definitely within a couple of years, we'll probably be able to achieve that tree cover. Remember, global warming.
Ustad, umeshindana na afisa mkuu mtendaji ama si mambo yako?
Nilijaribu nikashindwa. Wajua nilishindwa wapi?
Kwa nini?
That sport is damn expensive. Tuweza tukacheza soka na mipira mitatu minne. Lakini nilifika uwanjani nikaonyesha, ona kigofu chenyewe kile. Ah, asante. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba michezo Kenya imechukua mrengo tofauti. Mazingira, tabia nchi, masuala ya hali ya hewa, miti, na nafurahi sana.
Si upanzi wa miti wajua tena.
Nafikiri Standard Group ni kama msururu. Unakumbuka? Sina Nyuki, Mombasa, Eldoret.
Si ni kama ni msururu haswa Eldoret wapi Nyali kule Mombasa.
Kwa hiyo nafikiri ukiona watu wanajitokeza Nyali. Alafu pia wamezungumza kitu kizuri Hasani, ni jukwaa na wewe kutangamana.
Sasa
Unajua corona ilikuwa imetufungia sana hii.
wasema kwa upole sasa
Sasa wameanza kuruhusiwa mashabiki viwanjani, thuruthi ile mbili. Kwa hiyo nangoja sana msururu ujao. Tunakwenda
tafute msururu wa zilizala kutembea tembea,
moja kwa moja. Utatangaza mashindano ya gofu.
sio? Amesikia.
Afisa mkuu Olanda anaweka.
Haya.
Kuna put, kuna hole.
Sasa kuna tuzo leo bwana, kuna tuzo the goat himself Eliud Kipchoge.
Naam. The goat himself from Kenya.
Kuna tuzo za riadha ambazo zinaandaliwa hii leo usiku na Eliud Kipchoge.